Kariakoo, Kariakoo. Mimi ndo hivyo hivyo unavyoona maisha yangu ni nakufa siku moja nazaliwa siku moja, kupenya boda tu boda. Kama tunachukulia bei poa kwa sababu tunasaidiana juu ya maisha. Wao 3000 au sio, mmoja abiria ni 3000, wawili ni 6000. Nikilala nikiamka nawaza kuja huku, nikiamka jioni nawaza kwenda kule kwa leta huku. Yaani kama ndugu.
Na wewe mzee Asmani, wewe unaelekea wapi?
Naitwa Asmani Hassani. Naelekea Kariakoo, nimefuata abiria Kimara na apeleka Kariakoo kwa ajili ya changamoto ya usafiri.
Kutoka hapa mpaka Kariakoo gharama yake shilingi ngapi?
Gharama ni tunachukulia bei poa kwa sababu tunasaidiana juu ya maisha. Wao 3000 au sio, mmoja abiria ni 3000, wawili ni 6000 kwa kutokana na changamoto, ila haitulipi, ila vile kadri jinsi unavyopenda tunasaidiana kimaisha, iko hivyo.
Mnasaidiana. Kwa hiyo umeamka kuanzia asubuhi huko unapeleka abiria unarudisha.
Ndio maisha yangu siku zote jinsi unavyoniona. Nikilala nikiamka nawaza kuja huku, nikiamka jioni nawaza kwenda kule kwa leta huku. Yaani kama ndugu.
Na wewe mzee wa kupenya penya, wewe unapita.
Mimi ndo hivyo hivyo unavyoona maisha yangu ni nakufa siku moja nazaliwa siku moja, kupenya boda tu boda.
Unazungumziaje hii jamu ambayo inaendelea sasa hivi?
Hili jambo tunaomba sana serikali tufanyie mipango na miundombinu kila kitu, kwamba ni kero kwetu, au sio bwana? Ndugu zetu wengi sana wanachelewa kazini, wanatumia pesa zao, aidha wanawahi wanatakiwa wafike kazini. Kuna wengine wanafanya kazi za kusaini kazini ofisini, au sio bwana? Kuna wengine pia wana changamoto pia, wanapochelewa wanasemwa vibaya na mabosi, sijui unanielewa dadangu eh? Sasa tunaomba hali iishe, au sio bwana? Swali nzuri kwa kweli. Mpaka sasa hivi mtu anahitaji kufika kazini saa 2, aidha inamkutia stendi mpaka sasa hivi hajafika kazini, hajafanya biashara. Je, atapofika kule anafanya vipi biashara?
Ah, ndio kibarua kishota nyasi.
Kibarua kimeota nyasi, mwisho wa siku haina mtetezi. Kwetu sisi ina manufaa, lakini sio manufaa kivile, sio, unanielewa? Kwa sababu manufaa kwenye foleni sio wenyewe tunachelewa pia kupata pesa, kwa sababu tunataka go and return, faster to faster. Tumeenda tumerudi, tunachukua na kurudi huku, si ndio? Lakini wakati mmoja kuna changamoto, foleni zimejaa, magari ndo kama hivi unavyoona. Wakati mmoja hata sisi wenyewe tunakaa kwenye foleni pia vile vile. Na ukiona sehemu ambayo ina foleni, boda boda haipiti, basi hakuna kitu chochote kinachopita. Sijui unanielewa dadangu hilo.
Haya, mimi nikushukuru sana.
Na mimi nakushukuru pia, kazi njema, Mungu akulinde na kila.